Hivi karibuni. Pengine nini Ali kimekusukuma kwa mara ya pili tena mfululizo?
Ukizungumza hivyo, kwanza nimeanza kumchukulia fomu Mheshimiwa Tarimba Abbas Tarimba, mbunge wa Kinondoni. Nimeanza kwanza kumchukulia fomu yeye kwa sababu aliniagiza nifanye hivyo. Kwa hiyo nimemchukulia fomu ya kugombea nafasi hiyo ya urais. Kwa hiyo nilianza kwanza kumchukulia Mheshimiwa Abbas Tarimba, alafu baadaye ndio nikachukua fomu na mimi Ali Mayai Tembele ya kugombea the same chance, nafasi ya urais kama hivyo ilivyotangazwa katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania.
Na hii ni kwa mara ya pili sasa mfululizo, Mayai.
Ndio, ni mara ya pili katika kugombea hii nafasi, especially nafasi hiyo ya urais.
Pengine nini kinakusukuma zaidi Mayai? Kuna kitu gani ambacho umekiona Mayai?
Sasa kuongea hasa zaidi juu ya kile itakuwa ni kampeni, lakini kwa sasa kikubwa nafikiri ni kujua tu kwamba nimeonyesha nia, na kama hivyo pia Mheshimiwa Tarimba Abbas Tarimba naye pia kaonyesha nia. Kwa hiyo kikubwa kwanza ni kujua hilo, alafu baadaye ndio michakato, masuala ya kujaza na masuala mengine hayo nafikiri tutayazungumza, nafikiri wakati mchakato unaendelea, na pengine baada ya kurejesha fomu, hapo sasa ndio kutakuwa na platform ya kuweza kuzungumza, kwa sababu najua kuna protocol ambazo huwa zinatakiwa kuzingatiwa katika masuala haya, na especially ndio sababu huwa kunakuwa na muda wa kampeni na vitu vya namna hiyo. Lakini kwanza ni kutambua tu kwamba tumeonyesha nia na kwenda kuchukua fomu.
Na bila shaka ukitazama maji ni marefu kwelikweli, umeyapima vilivyo zaidi. Na vipi mchakato wa wadhamini? Tayari swala hili ushalifanyia kazi?
Sasa vitu hivyo vyote nafikiri tutakuwa na nafasi nzuri ya kuvizungumza kadiri siku zinavyozidi kwenda mbele, lakini kwa leo Mkai, nafikiri ni vizuri zaidi kuzungumzia tu, yani kujulisha tu umma kwamba tumeonyesha nia.
Naam.
Kwa hiyo umma wa Tanzania ujue, wakiwemo hao pia wadhamini nao pia kutambua kwa tumeonyesha nia au tumechukua fomu. Kwa hiyo nafikiri hiyo tu yenyewe kwa leo tayari nafikiri inaweza ikawa ni kitu ambacho ni information ambayo tumefikisha katika jamii.
Basi sawa, mimi nikutakie kila la heri.
Asante, nashukuru sana.
Naam, sadakta wa sadakta, hewa tumemsikia moja kati ambao wanawania nafasi ya urais Ali Mayai.